الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar.
Katibu Mkuu wa Jumuiya Muzdalifah Ndugu Faruk Hamad amekabidhi msikiti kwa wakaazi wa Shehia ya Kama. Msikiti huo uliojengwa chini ya ufadhili wa taasisi ya Sadakatas iliyopo nchini Uturuki. Aidha, amewataka waumini hao kuutunza vizuri msikiti huo na kuwapa taarifa na kutoa taarifa zaidi ili kuzidi kuweka mashirikiano na taasisi hizo.
Alhamdulillah, na leo tunaukabidhi rasmi msikiti huu. Hatutomleta imamu hapa, hatutomleta mwadhini, hatutomleta mtu yeyote. Huu ni msikiti wenu, lakini tunataka taarifa. Mnapofanya chochote kwenye msikiti, mtupe taarifa ili tuwe na mashirikiano. Hii taasisi ya Sadakatas ambaye imefadhili msikiti huu na ambao mfadhili mwenyewe ndio yuko nje waliotoka, ndio mfadhili mwenyewe huyo, lakini hakutaka watu wamjue. Lakini mimi niseme yeye ndio mfadhili aliyofadhili msikiti huu na msikiti mwingine tunaofungua jana Dar es Salaam, misikiti miwili, kuna namba 1 na namba 2. Lakini tunashukuru kwamba ameona msikiti na thamani aliyoitoa ya fedha ya msikiti huu haviendani. Msikiti mzuri sana kuliko pesa aliyoitoa na ni mkubwa. Kwa hiyo hii ni kwa ajili yetu sisi sote kwa pamoja, ambao tumeshirikiana kwa pamoja, watu wa mtaa na sisi wenyewe. Alhamdulillah, leo tunaukabidhi msikiti. Sadakatas ni taasisi kubwa ambayo iko Uturuki na ambaye inajenga misikiti, inajenga madrasa. Hapa ilikuwa imetolewa ofa kwamba imamu akimsomesha mtoto akahifadhi Qur'an, imamu atapelekwa Maka. Lakini sasa kwa sababu ameshakuja na maombi ya madrasa, itabidi naye tuzungumze nao kwenye swala la nini la madrasa.
Naye sheha wa Shehia ya Kama ametoa shukrani zake kwa taasisi hizo pamoja na kuwanasihi wanashehia juu ya kutumia vizuri msikiti huo kwa lengo lililokusudiwa.
Tunawashukuru wafadhili wetu pamoja na jamii iliyosimamia kwa ajili ya kujenga msikiti huu. Tunashukuruni sana tena sana. Lakini kuna jambo moja tunaliomba. Mwenyezi Mungu katujalia tumepata msikiti. Iwe msikiti sehemu ya ibada na iwe ndio sehemu ya mshikamano, isiwe sehemu ya mfarakano. Hii ni rehema kwetu na maeneo bado tunayo, tutawaomba zaidi watupatie maeneo sehemu nyingine tunazo za kujenga msikiti.